Yeye ndo anayenipa furaha na wala siteseki, niko angani juu napaa chini, penzi letu listawi, au mjui aliponishika, hata kama akienda mbali kumfata hiyo nita.
Breaking news of Superstar Camp from B Mamba TV. Kwa taarifa mbalimbali za wasanii kwa kila Jumapili saa 3 usiku.
Okay, mambo vipi ndugu watazamaji wa B Mambo TV bwana, ukiwa nami mkali wa Msati KMT unapenda kuniita Boss Katimeda, kama jina la utani kwa ukiniita hivyo utakuwa haujakosea. Ya bwana, leo katika ofisi nzima ya B Mambo TV tukirudisha katika kipengele cha Breaking News of Superstar Camp, na leo tumepata bahati ya kutana na Jison TZ katika mjengo mzima au katika studio nzima ya B Mambo TV kwa niaba ya kupiga mastori fulani fulani, lakini pia usisahau kwamba ni Breaking News of Superstar Camp, tumerudi tena. Bwana, tupo na mwanangu hapa faida sana tu, na leo tumegonganishwa kabisa kwenye ile ile www.com. Bwana, inakuwaje baba? Mambo anasemaje?
Salama tu. Kupoa.
Unyama.
Ya, sijui wewe tu.
Sisi tunamshukuru Mungu, huenda labda ufuni kwenu tu.
Si tuko poa.
Okay.
Ya, tunashukuru kabisa.
Mazingira vipi, kazi?
Yanakaa. Kazi mdogo mdogo tu zinaenda yani.
Yeah, okay.
Ya.
Nafikiri kwamba leo nimeshukuru ama nimependeza sana moja kwa moja kujumuika na wewe leo katika ofisi nzima. Bwana, mada yenyewe nilihitaji tu tupige mastori tukiwa kwenye ile ile idara ya Breaking News of Superstar Camp kwa niaba ya mastori fulani fulani. Au sio mwanangu?
Sio mbaya.
Au sio?
Ya.
Bwana, mimi nataka nianze kwanza na fashion zako ambazo waga unazitumia wewe kama wewe Jison TZ. Hivi ukiingia sokoni ni nguo ya gharama ya shilingi ngapi ambayo uweze ukanunua katika mavazi ambayo unapendeleaga kuyavaa?
Mi sio mtu wa kujibrandisha sana, kuvaa vitu vya vigari vigari sana, no, hapana.
Yeah. Okay.
Waga napenda kuishi kwenye bajeti. Ya, sitaki kuharibu hela ovyo ovyo, no.
Okay.
Yaani kitu kianzia 20 ama mwisho wangu 30.
30.
Ya, 30.
Ina maana kipita
Ikizidi hapo naona ni jau.
mjao.
Ya.
Kwa nini mjao ikipita hapo?
Yaani unakuta kuna kitu fulani ambacho unaweza ukakinunua kikakaa muda, afu unakuta kitu unakinunua bei kubwa afu kinaharibika tu.
Okay.
Unaona? Afu hela ni kitu ambacho kinahitaji vitu vingi sana, afu kina mahitaji mengi sana.
Yeah.
Unakuta kitu kinunua 40,000, 50,000.
Okay.
Hapana.
Inakuwa jao. Baada ya unapenda kusema kwamba Jison TZ unapenda sana kuvaa hereni, inakuwa inasababishwa na nini?
Ya, mimi napenda kuvaa hereni kwa sababu kidogo na muonekano wake hereni na yenyewe pia.
Yeah, okay.
Afu inafanya mtu aonekane star. Tofauti na watu wengine unakuta huyo mtu mwingine hajatoboa, hajafanya chochote, yani wewe unakuwa tofauti naye.
Yeah.
Unaona? Muonekano wako unakuwa kisanii zaidi.
Yeah. Muonekano wako unakuwa kisani zaidi.
Yeah.
Na vipi kuhusiana na watu ambao wanaosema kwamba Jison TZ anapenda sana watoto wadogo wadogo? Ni kweli ama ni ile ya mtu watu wanapenda kupakazia mtu?
Kusema kweli mimi mwenyewe hata sio mkubwa sana.
Yeah, okay.
Yeah, sema tu mwili ulikuwa hivyo hivyo, lakini sio mkubwa sana kivile. Kwa hiyo vitoto vidogo, yani tuseme tu ni rika yangu.
Ni rika yako.
Yeah.
Ina maana unatumia na vile ambavyo ni rika yako.
Yani mimi hapa na miaka 20.
Okay.
Kwanza kabisa. Kwa hiyo 17 mwanzo 16.
Mwanzo 16.
Yeah.
Hapo unakuwa unaelekea kumilika yani.
Yeah.
Okay, labda tuingie kwenye vitu vyetu, na maana nafikiri leo tupo kwenye Breaking News of Superstar Camp, ni mastori tu fulani fulani, au sio mwanangu wa faida?
Yeah.
Labda bana Jison TZ, kuna kidogo ambapo tunataka tufanye ile ile tukiwa kwenye ile Breaking News of Superstar Camp.
Yeah.
Hivi wewe kama wewe tukitoa sabuni, ni kitu gani kingine ambacho unaweza kuhitaji kikose bafuni ambako unakoga?
Yeah. Ni maji tu. Yeah. Yeah, maji ni muhimu kwanza.
Ina maana maji ndio hauhitaji yakose kabisa, au sio?
Yeah. Hapana kabisa. Yeah.
Ya, kuna baadhi wengine wanasema kwamba kwa nini Jison TZ kuingia kwenye mchuano ama kwenye awadi zote mbili, tukichukua awadi ya Kasako na pamoja ya Training ambayo imeandaliwa. Wa baadhi wengine wanasema kwa nini au kuingia kwenye awadi hivi inakuwa inasababishwa na nini, ama unaweza ukawajibu nini wewe kama wewe?
Kwanza mimi nadhani nikawajibu kwanza, Kamati yenyewe waga inaona mziki ambao labda nyimbo ambayo ilitoka vizuri na ikafanya vizuri mwaka mzima ni nyimbo gani?
Yeah, okay. Yeah.
Unaona? Haya mambo ya kusumbuana kwamba mwanangu hebu ni nani hapa ni sahihi na nini? Nifanye like sijui kufanyaje ile ndio kusemaje tena?
Yeah.
Sema kupiga kura, ile kupiga kura, nipige kura hapa, nipige kura, no.
Yeah, kupiga kura.
Ile ni kama vile unaomba. Yaani mtu hajakukubali lakini unamuomba.
Unamuomba gote.
Unamuomba akupe kura.
Kura. Okay.
Sasa kura yenyewe huwaga ina nani? Mtu mwenyewe anachagulia. Ah, jamaa fulani ndo tufanye vizuri mwaka huu, acha nimchague jamaa fulani.
Yeah.
Kwa hiyo hayo mambo ukiingia ingia unaona kama ni kusumbuana tu. Unaona?
Okay.
Maana wenyewe ungekuwa unachagua mtu fulani. Ah, huyu jamaa huyu dogo fulani ndo amefanya vizuri mwaka huu. Ama huyu chipukizi fulani ndo amefanya vizuri mwaka huu.
Okay.
Ama msanii mkubwa fulani ndo amefanya vizuri mwaka huu.
Yeah.
Director fulani amefanya vizuri. Lakini sio ile unapewa wewe msanii unaanza kutafuta nani kura mwenyewe.
Unaweza tafuta kura mwenyewe.
Ah.
Yeah. Ina maana hicho ndio kitu ambacho kidogo hupendelewa nacho sana. Au sio? Na hiyo kidogo inaweza kuwa ni sababu tosha ambayo hupenda sana kuingia kwenye mashindano mwaka huu.
Yeah, kwenye mashindano.
Au sio?
Yeah.
Na vipi unaweza kuwaambia nini watu ambao sasa hivi nafikiri kwa sababu baadhi ya wengi sasa hivi wanaingia katika masuala ya kupiga kura, na huenda labda na wewe kuna mtu ambaye amekujia bwana, unajua nini mwanangu? Sasa hivi hebu nigusie kwanza hapo kidogo, like hapo nini kwenye upigaji wa kura wako. Je, msanii gani ambao umeshampigia kura wewe kama wewe kwenye award hiyo?
Ah, ambao alikuja ni madensa lakini wasanii sijaona.
Okay.
Wasanii sijaona. Lakini madensa wengine wanaomba kura nini.
Oh.
Sema kuna wasanii ambao wanaombaga waliomba mwaka jana, mwaka huu hapana.
Okay. Na madesa gani ambao wewe kama ulipenda kazi yao ambao wanaifanya?
Mimi wa kwanza ni Grace Dancer.
Okay.
Yeah. Alaska pia anamtaidi kabisa.
Ah. Ina maana watu wamewachagua katika vipengele mbalimbali, yani tofauti tofauti. Au sio?
Kabisa.
Na tutegemee nini kwa Jason TZ kwenye mwaka 2025? Nafikiri kwamba mwaka huu hakupenda kuingia kwenye award kwa kuwa huenda labda umeona sababu zimesababishwa ni nini.
Yeah.
Lakini nafikiri kwamba tunaweza tukasema baadhi ya mashabiki ambao wanapendelea sana kufuata kazi zako, bwana, huenda labda tutaipata kitu kizuri kutoka kwa Jason TZ mwaka 2025. Wewe kama wewe tutegemee kupata nini ama mashabiki wategemee kupata nini, huenda Mungu akitujalia?
Yeah, mwaka 2025 kuna vitu tofauti ambavyo nimeviandaa. Maana mwaka huu ulikuwa ni kama vile kujizindua.
Okay.
Yeah, kujizindua ndo. Kwa hiyo mwaka kesho hapo mambo yatakuwa sawa sana. Kwa hiyo mtegemee vitu vizuri kutoka kwangu na nitakuja kitofauti. Yeah.
Unakuja kipengine.
Kivingine kabisa.
Au sio?
Yeah, idea tofauti tofauti kabisa.
Ina maana utakuja na idea za nchi gani wewe kama wewe?
Ah, unajua ukitaka kutoboa kwanza anzia kwenu.
Yeah. Okay. Yeah.
Alafu unaanza na mbele huko.
Yeah.
Idea tu za kawaida tu.
Ina maana inatumika uanzie kwanza Momboi, ujue muziki wa nyumbani ukoje ili upate kufika kwingine ambapo unahitaji kufika.
Yeah.
Okay, twende vile, bado tupo kwenye Breaking News of Superstar Camp, bado tunatembea kwenye zile ngazi, japokuwa tumegusa upande wa kushoto, lakini bado tupo pale pale kwenye Breaking News of Superstar Camp. Nafikiri kwamba wewe kama wewe au kujikita leo kwenye award, ina maana kuingia. Bwana BASATA wanasema hapana. Hivi jinsi jamaa kuingia, nafikiri kwamba anaujua muziki. Ngoja tumpatie itunzo. Yeye ndo ampe msanii bora wa hapa camp. Wewe kama wewe unaweza ukamkabidhi msanii gani ambao umeona akafanya vizuri kwa upande wako?
Mwaka huu ambao amefanya vizuri mimi naona ni Nyago.
Yeah.
Yeah, Nyago amefanya vizuri.
Ya kunafanya vizuri. Una labda kwa ngoma gani ambao unaweza ukasema hii ndio ngoma ambayo amefanya vizuri, acha nimkabidhi kwenye ngoma hii hapa.
Mimi kwa ngoma hapa ilipendwa kwa Nyago ni ile ya da sijui maskini sijui ni nani.
Maskini sie.
Ah, ile kidogo ndio nikubali kabisa.
Ina maana alikuvutia sana. Ina maana alivyoimba amekuvutia sana. Au sio? Na tukichukua upande wa BASATA pale pale bado uko pale, unahitaji kufungia muziki. Wamekupatia wewe tena upande wa BASATA. Muziki wa msanii gani ambao unaweza kufungia kwa mwaka 2024?
Ah, mwanangu ni muda kuna kwanza.
Ya, nafikiri kwamba wamesema kwamba wewe ni BASATA. Na BASATA muda wote anafungia ile muziki ambayo huenda track ambazo zikutembea vizuri ama waliimba tofauti na jamii inavyotaka. Ina maana kidogo imeharibisha fikra za jamii. Wewe kama wewe kwa mwaka 2024 nafikiri wasanii wengi wameimba muziki yao.
Yeah.
Wewe kama unaweza kufungia msanii wa unaweza kufungia mwimbo wa msanii gani wewe kama wewe?
Wakina Tigers ambao walikuja wakaimba nyimbo zao za ovyo ovyo wakatoka tena. Hao ndio Naweza nikafungia kila Tigers.
Kwa hiyo unaweza kufungia kabisa.
Yeah, kila Tigers. Yeah.
Ukipanda stage ni kitu gani ambacho wapendeleaje kwanza kukifanya kabla ya kupanda stage?
Kupanda stage, kitu cha kwanza kabisa waga mimi kwanza situmii pombe.
Yeah.
Yeah, waga najiaminia tu kwanza, yani kifupi nikipanda stage waga najiaminia tu.
Okay.
Yeah, naendaga vile vile.
Unaenda vile vile. Ndio waga unapanda. Ukiingia location, ni kitu gani ambacho hatuwezi kukosa kwenye begi yako ambao mna vifaa vyako ambavyo unaenda navyo location?
Location cha kwanza kabisa ni boxer.
Yeah, ndio nimegundua sasa kama wewe ni mtoto wa watoto tunini au sio? Boxer. Ma boxer.
Yeah. Boxer mpya kabisa.
Haiwezi kukosa. Kwa nini?
Na perfume.
Perfume. Kwa nini?
Yeah, yani vitu vinaonekana kwa tofauti. Manukato nini, mkivua nguo. Yeah.
Yeah, okay. Ni nguo gani ambazo unaweza ukazivaa?
Mwanangu nguo yote ile inavalika tu.
Eti?
Lakini tofauti tu sio mbaya.
Ah.
Yeah, kuna aina ambayo huwaga napenda. Mimi huwaga napenda kwanza nguo nyeusi.
Yeah, okay.
Nyeusi, yeah.
Nyeusi. Kwa unapendelea sana nguo nyeusi.
Napenda nguo nyeusi kabisa.
Kwa unaipendelea sana. Unapendelea sana nguo nyeusi. Kitu gani ambacho kinakushawishi kutoka kwa nguo nyeusi?
Nguo nyeusi kwanza kabisa nakubaliana na rangi yangu na mwili wangu pia. Yaani nikivaa nguo nyeusi yani inakuwa kama vile inanionyesha fresh. Ndio huwaga napenda yani.
Imeona kushika na white yako yani. Naona nguo nyeusi unazipenda kwa sababu inakushika vizuri kwenye mwili wako.
Yeah.
Okay, nafikiri tufikie kwenye mazingira ya kuelekea katika ukingo, lakini pia tuzungumzie kuhusiana na muziki wetu. Sasa hivi wewe kama wewe unavyoangalia mabadiliko kuanzia mwaka 2020, tuseme na 20 mpaka kufika 2023 mpaka leo tumefika 2024. Wewe kama ulivyokuja kuangalia umeona mabadiliko yapi kwa mwaka huu?
Mabadiliko yapo, maana mwanzoni kabisa kila mtu alikuwa anaimba tu.
Yeah. Yeah, okay.
Hata wewe ukijisikia unaingia studio unapiga nyimbo na watu mtaani wanaikubali.
Yeah, okay.
Lakini sasa hivi watu na wenyewe wamekuwa kimuziki na wenyewe wanaona muziki mzuri na muziki mbaya ni upi.
Wamekuwa.
Ndio maana unakuta wasanii wengi wamepungua sana.
Yeah.
Yeah, maana zamani ilikuwa ni kwamba ujisikia tu, ukishiba unaenda studio.
Yeah.
Fanyaje studio, unaona?
Yeah, okay.
Yani mambo yamepungua sana. Kwanza vibembe kuimba imba yani vimeshapungua sana. Watu wengine wanasema na nyie bwana hamkosangi kuimba kibembe kwa nini? Unaona?
Yeah.
Kwa ndio hivyo tu. Sema tuna vichanga changa huko ndani, unaimba kibembe kidogo, Kiswahili kidogo, bembe kidogo, Kiingereza kidogo. Yeah.
Okay.
Wanapenda kabisa kubadilika.
Ina maana hicho ndo mabadiliko ambayo kidogo umeona wewe kama wewe. Na unapokuja kuangalia matokeo yake ama unavyoona mwangaza wa muziki sasa hivi wa camp unakuelekea, unaona kama unaelekea wapi?
Unakuelekea tunaenda kuwa wakubwa.
Okay.
Yeah. Maana tumeshaanza kutoka nje, mmoja wetu ashaenda huko, mwanakwaya fulani hivi ambaye anaitwa Godfrey na Dogo Founder. Ashakuwa majuu.
Okay.
Na sisi tunapotegemea tutafika tu. Unaona? Yeah.
Okay. Ina maana hiyo ni kitu kizuri ambacho muziki sasa hivi unaanza kuelekea.
Yeah, kwa hiyo najisifia kwa hicho.
Unasikia kwa hicho.
Yeah.
Na unasikia pia wasanii ambao wanaendelea kutoka.
Ndio.
Na vipi kuhusiana na track ya Kizo Boy? Anaitwa Kizo Boy eh? Nafikiri ndio hivyo. Obio, ngoma yake ambayo amepiga na Saida Karoli. Umeshasikia?
Bado sijaisikia ngoma hiyo.
Hujasikia. Vipi unaonaje kuona jinsi wasanii wanavyoendelea kutoka kama jinsi alivyoenda akapiga ngoma yake na Saida Karoli?
Kwanza hicho ni kitu kizuri sana, lakini cha pili kwanza ni mponde. Sauti mbaya sana.
Ana sauti mbaya.
Sauti mbaya kabisa. So ila mimi ninachomshauri kwanza, angependeza sana kwamba labda ni kama Kinigeria hivi.
Okay. Kama Kinigeria.
Ya Kiingereza fulani hivi cha Kinigeria Nigeria.
Okay.
Maana sauti zao zile zinafanana kwa Nigeria, lakini mambo ya kulemba lemba huu na nini hayawezi kabisa.
Kule hayupo.
Hayupo. Yeah.
Ina maana kama akisema aanze kuimba kidogo aje Nigeria, kidogo ndio itaendana na sauti yake. Kwa hapa kwetu?
Kwa hapa kwetu sauti yake yani nakuruhusu sana kifupi yani. Sema kinaje na kinakubalika huko Kembo yani. Kinakubalika yani. Kiimba huko kinakubalika, unachanga na kibembe kidogo ni nani? Mambo yanakuwa teleza. So unaweka sasa ile sauti yako unaiweka Kiswahili. No, ile sauti yake ni mbaya sana.
Ina maana ile sauti akiweka kwenye Kiswahili ni mbaya.
Afadhali awe kwenye Kibembe na Kiingereza kidogo.
Kibembe na Kiingereza.
Ina maana Kiswahili sauti yake haiendi kabisa.
Rendi tofauti.
Sio? Bwana, poa sana, nashukuru pia, lakini pia tumalizie na jambo la mwisho kuhusiana na mashabiki zako wote ambao wanahitaji kusikia kazi zako. Wanapenda wasikie angalau msanii wetu kidogo yupo hivi. Unawaambia nini wewe kama wewe kuhusiana na neno la mwisho?
Ya, mimi kwanza nashukuru sana kwa sababu mwaka mzima wao wamenifuatilia vizuri na pia wamesupport kazi yangu ambayo nimetoa.
Yeah.
Na sasa hivi nakaribia kuposti nyimbo fulani hivi ambayo inaitwa Wewe. So naiomba pia na yenyewe waikubali kama walivyokubali ambayo nitoa ya mwisho. Na nitawapigia kapela kidogo.
Ndio kitu ambacho ninachokihitaji.
Okay. Vipi unasemaje? Napigia ya kawaida na ya msanii yote ile?
Yaani nahitaji ufanye ya msanii, yaani kama ni msanii wowote ule ambao wewe wako unamfuatilia na wako unampenda.
Yeah.
Yes.
Mimi kwanza kabisa huwa nampenda sana Jay Melody.
Jay Melody.
Yeah.
Na ndio maana watu wanasema mnaendana. Yaani kama sura mmekopiana hivi, yaani kama mkubwa na mdogo fulani.
Sio kama hadi style ambayo ilikuwa imeweka na miaka yake mwanangu.
Ndio kawaida hivyo kaje Melody.
Eh.
Ndio maana napendelea sana.
Yeah.
Tushukuru.
Poa.
Yesterday night tuko nyumbani, tunakula chapati na visupu, usiombe kinitani, tunaanza vurugu.
Breaking news of Superstar Camp from B Mamba TV. Kwa taarifa mbalimbali za wasanii kwa kila Jumapili saa 3 usiku.